Hapo awali tutakuwa tunazungumzia swala la udumavu, yani Down syndrome. Ni yapi wewe mtazamaji hapo ulipo ungependa kuyajua kuhusiana na swala hili? Basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii hususan @NTV Sasa, ili uweze kuleta mchango wako, ima ni wa swali au ni maoni, kisha baadaye yanaweza kuchanganuliwa na vile vile kushirikishwa katika mjadala ambao utakuwa hapa pamoja na Jane Ngoiri na wageni ambao wamealikwa studio hii leo. Kwa hiyo Jane, sina la ziada kwa sasa ila kukuachia madaraka wewe kwa saa hii.
Knows me, yes.
For the Bible tells me so. Little, sing for baby. To him belong there, but he is strong.
Strong. Haya mtazamaji, basi karibu kwa NTV Sasa. Leo tunazungumzia kuhusu hali mtoto anazaliwa nayo, haiambukizwi wala haina tiba, inafahamika kama Down syndrome. Na kwa sasa ningependa kukufahamisha kwa wageni wetu. Karibu nami ni Jolene Wanjiku anaishi na Down syndrome. Karibu sana. Na tuko na Eva Nyoike ambaye ni mtaalam na pia ni mzazi wa Malaika Reson anayeishi na Down syndrome. Na pia tuko naye mwisho kabisa Sanapei Kimiti ambaye ni tabibu wa Down syndrome ama kwa lugha ya Kimombo anafahamika kama occupational therapist.
Asante.
Karibuni nyote kwenye studio zetu.
Asante.
Eva, nitaanza na wewe. Wengi tunapozungumzia kuhusu Down syndrome, na wewe ni mzazi wa mtoto ambaye anaishi na Down syndrome na pia ni mtaalamu, labda tu unaweza tuelezea Down syndrome ni nini?
Down syndrome ni condition ambayo inatokea wakati mtoto anazaliwa na kitu inaitwa chromosome, extra chromosome, eh? Na akiwa na hiyo kitu inaitwa extra chromosome, huyo mtoto anazaliwa akiwa tofauti kidogo. Ukiangalia Malaika na Shiko wanafanana, ndio inamaanisha inakuwa syndrome. Na
Kwa maumbile unamaanisha? Ehe.
ukimwangalia sasa, ukiona hao wawili bado mtu anaweza kufikiria labda ni dada yeah.
Ehe. Ehe.
Lakini ni condition ambaye iko na specific characteristics ambaye mtoto ako naye, macho anaonekana kama Mchinese kidogo hivi, hapa iko flat, ukiangalia kwa mapua, ukiangalia vidole iko lines zingine ambaye hawana, ukiangalia miguu toes iko kwa between the toe na hiyo ingine iko gap hapo.
Aha.
Na Down syndrome yenyewe inamaanisha mtoto bongo yake si ati hawezi kufanya vitu, anaweza kufanya vitu mingi sana, lakini ni slow kufanya hizo vitu, ni pole pole, lakini anaweza.
Ni pole pole. Aha. Na nitamuuliza Sanapei, maanake ni hali ambayo mtoto anazaliwa akiwa hivyo.
Yes.
Sasa kwa mfano wewe kama occupational therapist, ni mambo gani ambayo itakufanya wewe unajua kwamba mtoto huyu sasa akawa na Down syndrome kando na maumbile? Ni mambo gani ambayo anachelewa kufanya, kwa mfano kama kuketi ama inakuwa vipi? Ile milestones.
Asante. Watoto ambao wanazaliwa na Down syndrome huwa na changamoto kadhaa. Kwa mfano, unakuta misuli yao imelegea. Na katika ile ya misuli kulegea, ukiangalia tunaita developmental milestone, unakuta mtoto amechelewa. Imefika anapotuzaliwa, unakuta kwa sababu misuli imelegea inakuwa ni vigumu kwake kuweza kunyonya vizuri kwa sababu muscles ziko weak. Alafu inakuta imefika miezi 3, unatarajia mtoto aweze kuketi, kichwa kiweze kushikilia, unakuta bado kimelegea. Unakuta imefika miezi 6, mtoto anafaa kuwa ameketi, lakini unakuta bado amechelewa, hawezi kuketi. Unakuta imefika wakati wa kusimama na kutembea, pia inaweza pia kumchelewesha. Ikifika wakati pia wa kuzungumza, unakuta pia amechelewa.
Anashindwa.
Kwa hivyo tunaangalia developmental milestone ya mtoto ambaye hana changamoto yoyote. Ukipata mtoto ambaye ana Down syndrome ako na changamoto za kukua.
Na Joylene, nitakuja kwako, labda tu nielezee, uko na miaka 26, umeishi na Down syndrome, maisha yamekuwa vipi kwako?
Tunaishi Down syndrome kwa Chashiko, nafunza watoto wadogo, nafunza watoto,
Unafunza watoto? Ehe.
tunafunza wakati ya kushika plasticine, alafu nagonga hammering, alafu anaanza fingerprints or kukala crayons, yoyote.
Unawafundisha hiyo yote. Na wewe nane, wewe ulipokuwa unakuwa, Nani alikuwa anakufundisha ulipokuwa mtoto? Maisha yako yalikuwaje?
Ili maisha ya kuwa mtoto nafunza kukala.
Maisha yako kwa mfano wewe ukiwa mtoto, nani alikufundisha? Ni mzazi wako alikufundisha kuandika ama ni lini ulijua uko na Down syndrome?
Ilikuwa kufunza kukala,
Ulijua lini? Si ulikuwa kwa shule, ulienda kwa shule, si ndivyo?
nilienda kwa shule.
Alikuwa shule, ulikuwa shule tofauti tofauti, eh?
Ulipelekwa shule tofauti tofauti ndio uweze ukasoma. Na sasa familia ama majirani, your neighbors, wamekuelewa hali yako?
Anajua kila kitu.
Unajua kila kitu.
Wanajua kila kitu. Wao wanajua ama wewe?
Yeye anajua.
Wao wanajua.
Wao wanajua hali yako iko hivyo na wewe umejikubali?
Akisema ni sawa tu, hakuna shida, ako poa.
Wako poa, kila mtu ako poa. Na ni sawa tu.
Ni sawa tu.
Hivyo labda tu nielezee wewe sasa ni mtaalamu, lakini wakati huu umefika, uniambie ni mtoto wako wa sita wa watano, ehe.
Watano.
Na sasa hali unapoletewa mtoto, na nielezee hiyo wakati umejifungua, unatarajia, na kila mzazi ama kila mama unapokuwa mjamzito unatarajia Mungu atakupatia ile zawadi ambayo unataka mtoto wangu akae hivi, afanane hivi. Ilikuwa vipi sasa walipokuletea mtoto Malaika na ukaona sasa yuko na Down syndrome?
Okay, sasa wakati Malaika aliletwa, nililetewa Malaika. Kusema ukweli, Malaika ni mtoto ambaye nilipewa.
Oh, aha.
Nilipewa. Na wakati nililetewa Malaika ni kwa maana watu hawakuwa wanamtaka. Sasa wakati alikuja na nikaona ako na Down syndrome, ndio tukaanza sasa, kwa maana mi ni mtaalamu na ninajua kuhusu hawa watoto. Haikuwa ati ilikuwa kitu kubwa ama shida kwetu sana. Kwa maana ni kitu tulijua tunaweza
Hivyo basi unasema oh, wewe si mamake mzazi.
Mi si mama yake mzazi.
Hivyo mamake alimtupa.
Mama yake alimtupa.
Aha.
Mama yake alimtupa, lakini sasa mimi ni mama yake kwa maana tulimpata. Yeah.
Na ndio hiyo pia anakuita mama. Ehe. Ehe.
Eyes, good girl, eyes, eyes.
Na kutokana na hilo ningependa tu nielezea changamoto wazazi wanapitia.
Eyes.
Maanake kama huyu sasa unapata mama alimbeba miezi 9 na mwishowe ana ehe.
Oh, yeah. Tisa. Sasa ile changamoto wanapata ni kuona mtoto kwanza ni tofauti, na watoto wengi ambao wako na Down syndrome wanakuanga na health issues nyingi. Kwa hivyo mtoto unaona anangojeka haraka, unaona ni mtoto ambaye anakuwa na shida nyingi sana akiwa, ha? Wengine wako na shimo kwa roho, kwa hivyo wanahitaji a lot of surgery.
Kwa roho.
Toto fall down.
Mtoto ameanguka.
Oh, sorry, we'll get Toto.
Aha.
Yeah. Wanapata, wanakuwa na, wanahitaji surgery, na kwa maana hizo complications zote. Yes, baby.
Labda tutaomba sana pia aweze katupatia mtoto alafu ehe.
No, no down, no down. Sana. Yes. No down, no down.
Maanake Malaika amesema anataka mtoto, tutaendelea ehe.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Kwa hivyo unaona wanakuwa na shida sana ya health issues, wanakuwa na kwa maana hizo health issues unaona mtoto hakui haraka, mtoto hakuli haraka.
Okay, what is this?
Kwa hivyo iko changamoto nyingi sana, wanahitaji therapy. Kama Malaika alipata therapy kutoka siku ile tulimpata hivi 2 weeks, tukaanza therapy.
Mkaanza mara moja.
Nilifanya kazi na yeye mpaka 6 months, sasa ndio sana
Nose. Show me your eyes.
Aha.
akaja.
Na hivyo basi unasema kwamba wazazi wengi hawaelewi hata nini ama hata hawajui.
Hawaelewi. Hata ukiwaangalia wakati wako watoto ndio unaona utofauti kidogo, lakini sana sana hata daktari hata kuja kuambia tu huyu mtoto ako na Down syndrome. Wanachukua muda kabla hawajasema huyu mtoto ako na Down syndrome. Wazazi wengi sana ambao wamekuja, wanakuja kwa maana mtu mwingine ndio ameona. Yeah?
Amewaambia. Aha.
Sorry.
Na sana nitakuuliza. Maanake hivi hapa mami tunaelewa. Sana nitakuuliza. Kwa mfano mimi ni mjamzito. Nitajua kuna uwezekano wa kujua kwamba mtoto wangu ako na Down.
Let me see.
Ako na Down syndrome.
Aha.
Ndio, kuna uwezekano ukipata daktari mzuri uende kwa scan, kuna uwezekano ataweza kujua. Kuna test ambazo huwa zinafanywa na ataweza kukueleza ya kwamba mtoto ako na Down syndrome. Pia anapozaliwa, kwa sababu ya syndrome features ambazo zinapia, pia daktari anaweza kujua kwamba mtoto ako na Down syndrome na ataweza kuhakikisha hiyo kwa kuweza kufanya ma test tofauti tofauti ili ahakikishe ya kwamba mtoto ako na Down syndrome.
Alafu baadaye kidogo mtoto, mzazi pia kuna vile anaweza kuwa akijua. Wazazi wengi ambao wana watoto wako na Down syndrome huwa hawakai kwa muda mrefu kama hizi conditions zingine bila kuelewa, kwa sababu unakuta mtoto ako na Down syndrome kama vile kwa maumbile unakuta mapua hapa hivi iko flat, kwa hivyo hali ya kupumua inakuwa ngumu, mdomo inakuwa ndogo, kwa hivyo wanapata changamoto kama ya homa mara kwa mara.
Mara kwa mara. Hivyo basi kama mtu ni mjamzito anapaswa kufanya nini kuhakikisha kwamba unafuatilia na kujua mtoto?
Ebu nikubalie kuongeza hapo kidogo hiyo swali ya kama mzazi anaweza jua. Ndio iko test zingine, lakini sijui kama huku Nairobi, huku Kenya tumepata, eh?
Kenya.
Lakini iko test zingine ambaye, yes, oh, you have pamper. Iko test zingine ambaye wana huko ng'ambo wanafanya blood test ambaye inaweza kukuelezea kama mtoto ako na Down syndrome. Iko wengine pia wanaweka shindano ndani ya tumbo, wanatoa hiyo liquid kidogo, wana test, wanaonyesha mtoto kweli ako na Down syndrome. Sasa huko ng'ambo pile wamesema ni wakijua huyo mtoto ako na Down syndrome, wanapatia mzazi permission sasa ya nini hii kutoa mtoto, kwa maana hawataki hawa watoto ambao wako na Down syndrome. Saizi huko ng'ambo wanaweza kusema ati at least 90% ya wazazi ambaye wanaambiwa wako na mtoto ako na Down syndrome wanatoa hiyo mimba.
Wengine
Wanatoa.
lakini sasa hapa Kenya bado hatujaweza.
Huku hatujafika bado.
Na hata pia huwezi kujua kama kwa familia yako kuna hiyo historia, ni vigumu.
Na si kitu ambayo inaenda kwa familia. Kama sasa si haiko kwa familia, iko kwa mtu binafsi, kwa maana hiyo gene, hiyo chromosome ni kwa mtu binafsi.
Binafsi.
So si ati ni kitu iko kwa familia ya historia ya mtu.
Iko kwa mtu aha. Umefanya vyema kusema hivyo, maanake wengine wanafikiria na kwenda kwa familia. Hata mimi nifikirie ni kwa mtu binafsi.
Hapana, si kwa familia. Ni kwa mtu binafsi.
Aha, haya basi mtazamaji, tunazidi kuzungumzia hali mtoto anazaliwa nayo, haiambukizwi, haina tiba, lakini inafahamika kama Down syndrome, na kama atakavyotueleza Eva, sio mwisho wa dunia. Kuna mambo ambayo unaweza kufanya kuhakikisha kwamba mtoto huyu anakuwa kama watoto wengine wa kawaida. Kwa sasa naelezwa tutapumzika kidogo, turejea na mengi zaidi, endelea kuwa nasi.
Nyingi na mila nyingi ambazo zinafanya watu wanafikiri kuwa Down syndrome ni ugonjwa wa kurogwa ama kitu kama hiyo. Lakini watoto hao wakishazaliwa na kwa zile ma health facilities za mashinani, wakishagundua kuwa kuna shida ya Down syndrome, wao huwatuma hapa kwa County Referral Hospital ambao tuko na pediatric clinic two times a week. Wakishakuwa enrolled kwa kliniki yetu ya pediatrics, tunawafunza na tuna make sure kila mwezi 2 ama mwezi 3 wamekuja ndio tujue progress yao, kwa sababu hawa watoto pia wako at risk ya kuumia na kwa sababu ya hawawezi kuwa vizuri kama wale watoto wengine. Pia kuna hiyo education outreach ambao wakati tunaendanga hasa katika zile clinics za antenatal za wamama, tunawafunza, tunawaambia kama watoto wanaweza kuwa na hii shida ama hii shida inaweza wasaidia. Na kwa wale wamama ambao wamepata watoto wako na Down syndrome, tunawaambia pia wakiongea na wale wamama wengine wanawaeleza kuwa hii ni ugonjwa na sio urogi, na pia wanawaleta ndio wakuwe ile follow up kufuatiliwa.
Na bila shaka Daktari Mercy uliweza kusema kwamba kwa sasa kuna teknolojia ambayo mama anaweza kufanyiwa pengine ultrasound kwa lugha ya Kimombo ili kuweza kugundua hali hii mapema na kumpa mama mafunzo ya kuweza kumlinda mwanawe na vile vile jamii ambayo itazingira mtoto yule ili kuweza kumlinda vizuri. Je, hali hii ni ya aina tofauti tofauti ama Down syndrome ni hali moja tu? Yani mtoto akiwa na hali hii pengine hataweza kuona, atakuwa na matatizo ya shida ya moyo, ama watoto tofauti hupata hali hii hujidhihirisha tofauti kwa watoto tofauti, na ni yapi ambayo mzazi anafaa kuangaliwa ikiwa hakupata nafasi ya kuweza kuangalia katika ultrasound? Haswa hapa kijijini ni vigumu wa kina mama wengi kufika kwenda katika ultrasound kuangalia mambo kama yale.
Oh, so huwa wanakuwa na inatofautisha. Kuna wengine wana shida mbaya sana ya moyo, wengine wana kidogo tu ama hawana, wengine wako na shida ya kusikia, wengine hawana. So that's why ni syndrome, iko na specific characteristics lakini zina differ. So kama ashazaliwa sasa ndo tuta work up Kuangalia kwanza na stethoscope, umesikia moyo, umesikia kuna shida, watatumwa picha ingine sasa inaweza fanywa waangalie, inaitwa echocardio, ndio waone ni aina gani ya shida ya moyo, kama ni yenye unajua kuna zile shida za moyo zinajitatua vile mtoto kama ni ile yenye itajitatua yenyewe ama lazima ikuwe corrected na wapasuaji.
Ili wajue ni aina gani. Okay. Na tukimalizia Daktari Kogos, pengine watoto hawa wakiweza kupewa mazingira mazuri, wakiweza kutunzwa vile ulivyosema, wanafaa kuwa na mtu karibu na wao sana ili kuweza kutunzwa. Je, wana nafasi ya kuweza kukua na kuendelea tu na maisha yao vizuri tu kama watoto wengine?
Watoto hao wako na nafasi ya kukua, ingawa hawezi kuwa vizuri kama wale watoto wengine, wako na nafasi ya kuishi maisha ambayo ni somehow normal na ambao wanaweza endelea tu na maisha yao hivyo. Ile tunahimiza wamama ni kuwa kama unaona mtoto wako mdogo hakui kwa ile rate ambaye mtoto wa kawaida anakuwa. Maybe kwa mfano labda amefika mwaka moja hajatambaa ama amefika miaka 3 hajaongea, ni vizuri kumleta ndio tujue labda kwa sababu apart from Down syndrome kunaweza kuwa na shida zingine, na the earlier tunapata hiyo maneno the better for all of us.
Kwa mfano.
Yes.
Asante sana Daktari Masi. Asante sana vile vile Daktari Kogos. Ni baadhi ya maoni tu kutoka kwa madaktari ambao hufanya kazi katika maeneo kama haya, mazingira ya kijijini, wakisema ingawa kuna mengi ambayo huweza kuzuia kina mama ama hata jamii katika maeneo ya vijijini kuelewa ugonjwa huu, lakini wakisema kwamba wao huweza kufika katika manyumba tofauti ambapo watoto kama wale wataweza kuzaliwa ili kuhakikisha wanaendelea kuwapa jamii na vile vile wazazi wa watoto hawa maono yao na vile vile kutembea nao katika safari hiyo ambayo ni gumu ya kuweza kuwafanya waelewe kwamba watoto hawa huenda wakakua kwa kawaida na kuwa na maisha mazuri na pia vile vile maisha bora, lakini lazima tuwatunze na tuwakubali kama watoto wetu vile vile. Kwa sasa moja kwa moja kwako Harith.
Asante sana Lois Wangoi popote ulipo. Kumbuka mjadala unaendelea hapa ulipo na vile vile hapa studio na katika mitandao ya kijamii. Na Bobo Wino anauliza hii ultrasound ni bure au kuna malipo? Kwa hiyo madaktari na wahusika mnaulizwa ni bure ama inalipiwa. Alafu huyu Rumba Boy anauliza je, Down syndrome inaua? Anataka jibu. Ni mambo ambayo yanaletea watu wasiwasi. Kiplagat Tony anasema asante kwa kipindi kizuri kama hiki, kinaelimisha sana. Asante sana Tony. Bobo Wino anarudi tena kuendelea, anasema hii shida hutoka kwa wazazi. Anauliza na nini hufanya mtoto anazaliwa na ugonjwa aina hii. Nafikiri haya yote yamezungumziwa hapo awali. Abdalla anasema hajui chochote kuhusu udumavu, acha asikilize apate kujua ni yapi yanahusishwa na hali hii. Na Bob anasema tena hongera mama kwa kumchunga mtoto malaika. Kwa hivyo Mungu ataendelea kukubariki, ndivyo alivyosema. Tunakuombea maisha mazuri. Asanteni sana kwa kushiriki msaada leo unafundisha kuhusu ugonjwa. Nawapongeza wote kwenye studio, asante sana. Bobo Wino naona anafuatilia kwa kina na kwa makini mjadala unaoendelea. Kumbuka ni hali ambayo imewaletea wengi wasiwasi, vile vile baadhi ya wazazi ambao wanajaliwa watoto kama hawa wanakuwa na hali ya kutojua vipi kuwashughulikia watoto hawa, lakini mjadala huu wa leo basi utakuelezea wewe popote ulipo, iwapo unataka kujua na kufahamu yale ambayo unafaa kuyatenda iwapo utakumbana na mtoto mwenye hali kama hii, basi bila shaka na kurusha kwake Jane Ngoiri na wageni wetu.
Naam, asante sana Harith Salim, na kumweleza tu mtazamaji alivyosema Eva, ugonjwa huu si kutoka kizazi kimoja hadi kingine, ni mtu binafsi. Na nitakuja kwako sana IP, maanake nazungumzia kuhusu Down syndrome. Je, kuna aina tofauti katika viwango tofauti?
Down syndrome, tukirudi, ngoja turudi kidogo hapo nyuma kwa biolojia, tulipokuwa shuleni tulikuwa tunafunzwa kuhusu chromosome. Alafu katika ile cell division of chromosomes zinafaa kuwa 42 na ziko in pairs, lakini chromosome 21 ndio huwa inagawanyika inakuwa tatu. So hapo ndio inasababisha shida ya Down syndrome. Kwa hivyo inakuwa katika ile wakati wa cell division. Kwa hivyo haiwezi kupitishwa kutoka generation moja hadi lingine.
Aha.
Alafu katika Down syndrome watu wako tofauti, watoto wako tofauti. Kuna ile tunaita wameathiriwa zaidi, kuna wale pengine tu ni kidogo, na kuna wengine iko hapo tu katikati. So unakuta kuna, sio kila mtu ako na Down syndrome, mtoto yote anaweza kuwa na shida ya moyo, Wengine wanaweza kuwa sawa, hawana shida ya moyo, watazungumza vizuri, pengine wakati wa kutembea na milestone zitakuja haraka, ni mambo wanaelewa.
Lakini mambo wanaelewa kabisa, wanaelewa kila kitu.
Wanaelewa kila kitu, lakini unaweza kuta wengine wameathiriwa zaidi, inasababisha ulemavu pengine wa misuli na pia akili pia.
Aha.
Ndio unakuta ina affect pia concentration kidogo, ile kuongea na pia kuelewa yale maneno ambayo yanaendelea huko nje.
Aha. Yanaendelea. Aha.
Kwa hivyo zinakuja katika viwango tofauti.
Tofauti. Aha.
Yeah.
Na Eva, ningependa tu unielezee. Kwa mfano wewe ni mama mjamzito, umepata mtoto na umeletewa na daktari na unaambiwa sasa na daktari huyu mtoto ako na Down syndrome. Hujawahi kusikia ama labda unajua, kuanzia hapo mzazi anapaswa kufanya nini? Maanake mara nyingi unasikia mtu anakuambia mimi nilijua mtoto akiwa na Down syndrome anapokuwa na miaka 8 hakujua. Je, iwapo sasa umetambua, unapaswa kufanya nini?
Yeah. Ile kitu ya kwanza na ni muhimu sana ya kufanya ni mazoezi. Hiyo kama sasa watu kama sanaa ambao wanafanya occupational therapy. Kwa maana tukianza mazoezi, sanaa alisema muscles zao zinakuwa very weak wakati wamezaliwa. Lakini ukianza mazoezi mapema, inasaidia mtoto sasa kucatch up na hizo milestones zake. Inasaidia mtoto hiyo shingo kushikilia, kuanza kutumia vidole, mkono zake, kuanza kutembea. Mazoezi ndio kitu muhimu sana sana. Kitu ya pili ni kumpeleka angaliwe ako na shida ingine yoyote, ako na shida ya roho, kwa maana wengi wako na shida ya roho. Angalie hiyo, kwa maana tukifanya mazoezi na ako na shida ya roho, hiyo si kitu nzuri sana, hiyo ni shida ingine pia
Inakuwa ni shida. Sasa kama kwa mfano mtoto ni mchanga kama tu wiki hivi, unamkanda.
kabisa.
Unaanza kumkanda mapema. Aha.
Kama Malaika pile yuko leo, si kwa maana alizaliwa hivyo, ni kwa maana tulifanya kazi nyingi sana kwake.
Aha.
Tumemfanyia therapy, amefanya vitu mingi sana ndio anaweza kufanya. Saizi akiwa kwa darasa tumefanya therapy.
Kwa mfano unasema vitu umefanya nini? Tuelezee tu.
Akiwa mdogo tulimkanda sana, tunamstimulate, ilikuwa stimulation. Kwa maana wakati alikuja Malaika alikuwa mtu kama anaonekana ameenda. Sasa kumstimulate hata hakuwa akiangalia, una stimulate kila kitu, una stimulate macho, unatumia vitu tofauti tofauti ambaye ziko na mataa, una stimulate hizi vitu zote.
Na ndio maana mnatumia vitu kama sasa rangi na sanaa, tatuelezea baada kidogo.
Yes.
Ehe, ehe.
Una stimulate masikio kusikia, unafanya, unamwekea music, unaweka different sounds, unaona, una stimulate kila kitu, unampatia vitu tofauti tofauti, kula ndio aonje, vitu kunusia ndio kustimulate hizo zote.
Kusikia.
Alafu sasa hiyo tunafanya kitu inaitwa brushing, massage, alafu vile unamposition, usimwache alale kila saa, unamwekelea mahali anaweza kuona ni nini inaendelea around,
Hivyo basi wale tunaona mara nyingi mitaani ambao unaona anashindwa kutembea ni sababu mzazi wake hakufanya, hakujua,
Hakujua, lakini wengine wanajua na ni werevu sana wazazi, unajua wanajua kuimprovise. Iko wazazi kutoka mtaani wanakuja wananiambia hakuwa anatembea, nikamchimia shimo, enough tu asimame, hawezi kubend, hawezi kufanyaje, anasimama hapo.
anasimama
Unaona sasa huyo ni mzazi amefikiria pile atasaidia mtoto kusimama.
atamsaidia.
Wengine wanamweka kwa bucket ndio shingo akae hivi, ndio shingo, unaona?
Hivyo basi haufai kumwacha tu hivyo
Usiache mtoto amelala ati kwa maana ako na hali hii. Hii hali saizi ni wakati unataka huyo mtoto akue kila mahali anafanya kila kitu.
anafanya kile. Aha. Na mnaeleza kwamba tunaweza kupata taarifa, lakini tu kabla hayo ndamuuliza tu Jolene, wewe unapenda kufanya nini?
Mimi napenda swimming, napendelea swimming, naweza kucheza drums,
Kuogelea. Ehe. Na ngoma unacheza? Ehe.
nacheza ngoma,
Ehe.
kucheza kudance, alafu naanza kuimbaimba, kufuta
Unacheza futa? Ehe. Na kuimba?
haya na kuimba.
Unaweza tuimbia? Ehe, imba tu kidogo tukienda kwa Harith Salim.
Asante Yesu, kaziga kazinga.
Ile hivi.
Asante Yesu, kaziga kazinga.
Fanya action.
Haleluya, kaziga kazinga. Haleluya, kaziga kazinga. Yesu mlengo, Yesu mlengo, Yesu mlengo, yes. Atonyaga,
Kweli uko sawa kabisa, imebaki tu tukurekodi tu siku ya leo. Haya basi, Harith, unasikia hapo, wanaweza kufanya kila jambo ambalo mimi na wewe tunaweza kufanya.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tunazungumzia hali ya Down syndrome. Wengi wameuliza, je, inaweza ua, iko na tiba? Lakini wanasema kwamba haina tiba, lakini kuna mambo ambayo yanaweza kufanywa kuhakikisha kwamba mtoto huyo anakuwa kama mtoto wa kawaida. Na sasa nakupeleka kwa Sanaipei ambaye ni mtaalam, anafanya kazi na watoto hao, anatuelezea unawafanyia nini, na naona umejihami kabisa.
Naam.
Unaweza tuelezea kuhusu yale yako mbele yako?
Asante. Occupational therapy huwa tunatumia wakati unapofanya mazoezi huwa tunatumia yale vitu ambazo watoto huwa wanafanya. Kama occupational therapy inamaanisha kazi. Kazi ya mtoto ni nini? Kazi ya mtoto ni kucheza na yale mambo ambayo anafanya kila siku. Tunatarajia mtoto aweze kukula, kunyonya, kucheza, kwenda msalani na hayo mambo yote. Hapa hivi nina mpira. Huu mpira huwa tunatumia kwa kazi tofauti. Huwa tunatumia kwa, kama vile nilisema, mtoto anaweza chelewa kusimamisha shingo, so kuna vile unatumia ili kusaidia mtoto kusimamisha shingo, kama vile unaweza weka tu, seme huyu ni mtoto.
Huyo ndo mtoto sasa.
Aha. Alafu sasa ukimpeleka mbele hivi, unatarajia mtoto aweze kuinua kichwa juu, kwenye kinaendelea juu na hayo yote.
Aweze kuangalia nini kinaendelea huku nini.
Pia unaweza weka huko vitu kadhaa za kuchezea, alafu mtoto atajaribu kushika. Alafu kuna vile unaweza tumia kuweza kuroll hivi, alafu ataweza kupata kusaidia misuli ya mgongo.
Mgongo.
Kwa hivyo mpira hautumiki tu kwa kuchezea na hayo yote. Wakati therapist anatumia, kuna malengo ambayo anaweza kufuata. Alafu pia kuna vitu zingine hapa, tuko na uzi hapa, unaweza tumia kubead. Hii ni ile kamba ya kiatu, unaweza pata tu mahali popote. Hapa pia tuko na beads. So hizi beads unaweza tumia kwa kusaidia mtoto kuweza kuingiza hivyo. Anapofanya hivyo unamsaidia mambo mengi sana. Ukiangalia hizi beads ni bright, ziko na different colors. Inaweza kusaidia macho yake ili kustimulate, kuweza kujua tofauti na colors na hizo zote.
Kuweza kujua tofauti.
Pia inasaidia eye hand coordination. Nakuta mtoto hana concentrations, kwa hivyo anaweza fanya vitu akiwa ameangalia kando, na kwa sababu hii lazima aangalie ikienda ndani ya hii shimo, itambidi aweze kuangalia. Pia inasaidia eye hand coordination na pia inasaidia kutumia mikono miwili, tunaita bilateral use of hand.
Kuangalia sasa. Aha.
Anapofanya activity kama hii itaweza kumsaidia hapo baadaye kujitegemea, kuweza kufunga vifungo.
Kama hata ni vifungo ajivalishe yeye mwenyewe sasa.
Aha. Sasa hizi ajivalishe na aweze kufunga. Pia hizi vifungo huwa tunatumia kumfunza kuweza kutumia mikono yake, kwa sababu unakuta mtu ako na Down syndrome ako na changamoto ya fine motor activities, na fine motor activities ni zile ambazo tunatumia kwa wakati wa kukula, kubeba vitu, kucheza, na hata ukienda shuleni unahitaji fine motor activity kuweza kuandika.
Mikono. Na maanake umezungumzia kuhusu shuleni, ningependa kujua mambo haya yanafundishwa wapi? Ni hospitali ama ni shule? Na hivyo pia unaweza changia.
Occupational therapist huwa anafanyia kazi hospitali, anaweza fanyia kazi kwa institution na pia anaweza enda shule. Na haya mambo yote sana sana huwa tunafanya kazi pamoja na madaktari na pia walimu. Mtoto akifika umri wa kwenda shuleni lazima uhusiane na mwalimu.
Mwalimu.
Akiwa nyumbani unapatia mzazi home program. Asiende tu afanyiwe mazoezi 1 hour lisali moja alafu afikirie hiyo imeisha kwa siku. Lazima aweze kufuatilia, apewe home program, ajue ni nini ambayo anafaa kufanya nyumbani hata baada ya mazoezi.
Na kama ni nyumbani, mtu anapaswa kufanya nini? Kwa mfano, wakati mwingine utapata labda wazazi hawezi, hana uwezo ule wa kununua mpira kama huu, anapaswa afanye nini? Mambo ambayo unaweza tu kubuni nyumbani.
Anaweza chukua kitu kama hii nimetengeneza, lakini nyumbani kuna masweta, kuna shati ambazo zina vifungo, anaweza tumia vitu kama hizo. Kuna vitu kama pegs za kuanikia nguo, anaweza tu fanya hivi kufungua na kufunga, alafu anastikisha hapo. Pia inasaidia zile muscles za mikono. Hizo ni vitu ambazo anaweza tumia nyumbani.
Nyumbani.
Hapa hivi niko pia na tunaita hama, nyundo na vitu kama hizi.
Nyundo.
Ukiangalia vitu kama hizi kuna rangi tofauti na shapes tofauti. So wakati tu unaweza fanya hivi, kuna vitu vingi sana ambazo unafanya. Unasaidia pia hizo movements za joints za kwenda juu na chini.
Na kusikia,
Pia unaweza kusikia, unaona colors tofauti.
na kuona.
Wakati huo pia unaweza kuzungumza na mtoto ili kumuelimisha hii ni rangi gani na inafanya nini. Ukiwa nyumbani, mchele pia tunao hapa.
Na mchele hapo pia naona.
Hii inaweza kusaidia Kukula, kuscoop.
Oh, unamfundisha sasa.
So unachukua, anachukua, unaweza mshika, anaweza kuscoop, ainue na aeke hapa hivi. Pia inasaidia hizo movements za mikono na pia inaweza kumtayarisha wakati wa kuweza kujilisha, ataweza kujilisha vizuri.
Na nitauliza maanake pia mimi nimeweza kuzuru hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na mara nyingi naona watoto wakifanyiwa mazoezi wanalia sana. Ni uchungu ama inakuwa ni nini?
Inategemea na ile hali ya mtoto.
Aha.
Kuna watoto wakienda tu hospitali wanakuwa na hiyo kuogopa, na pia ukikuta mtoto tuseme ako na cerebral palsy, hiyo ni hali tofauti. Kama muscles ni zimejikaza na anajaribu ku stretch, atasikia ataweza kusikia uchungu.
Kama hukuanza kumkanda mapema uchungu.
Na wakati mwingine watoto wengine pengine hawana hiyo concentration, wamezoea kufanya vitu kivyao. Kwa hivyo ukiweza kumlazimisha mtoto kufanya jambo ambalo hajazoea kufanya, pia itaweza kumuudhi.
Kwa, aha. Na kama unamfanyisha mazoezi ni kwa muda gani? Kwa mfano unapoanza sasa, labda unaanza kama kwa miezi ama
Unaweza anza hata kwa siku moja.
Immediately.
hata kwa siku moja,
Immediately.
Yeah.
na utafanya sasa mpaka lini?
Inategemea na vile mtoto ataendelea na vile mzazi pia ako tunaita consistent, anakuja anafuatilia mara ngapi.
Mtoto anaye mara ngapi?
Ni kama vile umeenda na hospitali na maumivu tofauti, umepewa dawa, umekataa kumeza, utarajii kupona haraka. Kwa hivyo mazoezi yakikuja, na akikuja hata hiyo na siku moja, huwezi anza mazoezi ya kusimama na mtoto hajafika ule umri wa kusimama.
Unaenda pole pole.
Kwa hivyo unaendanisha kulingana na ile chart ya developmental milestone. So inategemea na ile hali, kama iko severe, kama iko mild, na pia consistent ya yale mazoezi itaweza kumwezesha kuweza kufanya haraka, na pia early intervention. Ukianza mapema, kuna mtoto anaweza kushika yale maneno haraka.
Haraka. Aha. Na mtazamaji, basi kumbuka tunazungumzia kuhusu Down syndrome.
Yeah.
Unaweza kuwasiliana nasi, unaweza kupiga simu ukauliza swali na kuchangia katika mada yetu ya leo. Wataalamu wameweza kufika studioni, pia wewe unaweza kuuliza swali na ukaweza kujifunza mengi zaidi. Eva tu tukiendelea na sanaa hapa shule. Kwa mfano wewe umepata mtoto na umempeleka shule. Je, kwa wale ambao huna habari, uko huko mashinani, utampeleka shule gani?
Unajua pile tu tumesema na Sanaa ameelezea vizuri sana kuhusu utofauti wa uwezo wa watoto, eh? Watoto wanastahili kuwa shule, lakini si ati necessarily watafute hiyo shule iko special, kwa maana hawa watoto ambayo wako na Down syndrome wanashika haraka sana, wanashika wakiona wenzake wakifanya vitu zao, wanashika, si wale watoto ambaye hawako present, wao wako present kabisa. Na ni vizuri sana wakienda shule. Okay, wengine watahitaji, kwa maana wakiwa very severe watahitaji special school, lakini the main important thing ni hata curriculum hii mpya imetuelezea ati lazima hawa watoto wakue in a regular school ndio sasa waweze kufuatilia pile watoto wengine yes, wasitengwe, na pia wanaweza kufuatilia pile hawa watoto wengine wanafanya.
Wasitengwe pia. Ehe.
Shule ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa hawa watoto wako na Down syndrome. Walimu wengi wanasema hatujafanya special needs, kwa hivyo hatujui, lakini ndio ni muhimu kuwa na hiyo background ya special needs, lakini the first and most important thing ni kujua huyu mtoto kwanza ni mtoto. Pile watafunza hawa watoto wengine wamfunze hivyo, lakini wajue at the back of their mind huyu mtoto atachukua a while, atachukua muda kitambo ashike, lakini wakijua hivyo na wa accept hivyo, hawa watoto wanastahili kuwa katika shule.
Katika usimpeleke shule maalum. Yeah.
Shule maalum ni nzuri kwa maana hata mimi niko na shule maalum, lakini tukiona mtoto Malaika alikuwa shule maalum mpaka this year ndio ameenda shule regular, unaona, lakini hiyo shule maalum imemsaidia kufika mahali amefika leo. Lakini kama hakuna, wampeleke, tuna walimu wasikatae, shule wasikatae kuchukua hao watoto.
Watoto.
Hiyo ni right yao, wasikatae kuwachukua kwa maana they need to be there, that is their right.
Joylene, wewe ulisomea wapi? Ulisoma wapi shule?
Shule ya Lavington.
Lavington Primary. Na shule ya upili?
Shule ya pili ni Our Lady of Mercy.
Kulikuwa na wanafunzi tu wengine. Aha, na baada ya kumaliza kidato cha 4 ukaenda college ama ukakuwa unafanya nini?
Naweza nenda college kusoma, Kuandika tu.
Kwa kuandika tu. Aha. Na hivyo nitakuuliza maanake uko na sasa Malaika miaka 4. Kuna wakati anakuuliza maswali ama kuna wakati watoto wengine, unajua kuna lile swala la unyanyapaa. Hasa katika hali hiyo unamweleza vipi?
Na ni Malaika ama watoto wengine, Wazazi wengi, watoto wangu hao wengine wote wako sawa, kwa maana walizaliwa wameshakuta iko shule.
Hata hawa watoto wengine ama hata wazazi wengine.
Kwa hivyo hata wakati Malaika alikuja nyumbani wamemchukua vizuri sana. Sasa wazazi ndio wanakuwa na shida. Wazazi wengine wanaweza kuona mtoto wanakuambia pole. Wanaweza kumhurumia, lakini hakuna huruma hapa. Kwa hivyo swali zinakuwa nyingi, kwa nini, ni nini unataka kufanya na yeye, vitu nyingi unaulizwa, lakini hatuwezi kujibu zote.
Unakubali.
Unakubali tu.
Na maana tumezungumzia kuhusu maswali yanakuwa mengi. Labda ningependa tuzungumzie lile swala la, unajua kuna mambo mengi watu wanasema kama vile alivyouliza, je, inaweza kuua? Wengine wanakuambia sijui ni mambo gani ulifanya huko.
Iko swali, hizo swali zinakuja kwa maana wengine wanasema inaweza kuwa siku ile kila mtu yoyote amezaliwa anaweza kufa, si ndivyo? Hiyo ni hali hata ya watoto wote watu ambayo wako na Down syndrome. Ndio wanaweza kufa haraka kama wako na shida ya roho, lakini kama hawana hiyo shida wana live nini, lifespan yao ni kama ya kawaida. Wanaweza kuwa hata watu wache. Sasa Malaika anaweza kuendelea anizike mimi, si ndivyo? Lakini iko wengine wanasema ati wakiangalia watoto kama Shiko na Malaika wanafikiria pile tu daktari amesema hapo, labda ni curse, labda ni mama mboga huyu amekuangalia vibaya, labda ni shetani, ni demons. Wanakuambia vitu mingi, unaweza kuambiwa mambo mingi sana, lakini tumeelezewa vizuri sana na nimesema hiyo ni condition ambayo ina come about
Cell formation,
wakati hiyo cell formation ina depend on ina affect an individual, si
cell division.
Si familia.
familia. Mtu yoyote. Zamani walikuwa wanasema ati mama akiwa mzee ama baba akiwa mzee, the chances ya mtoto kuwa na Down syndrome is higher, lakini siku hizi tunaona wazazi very young ambaye wako na watoto na Down syndrome.
Wanapata watoto. Na mnaelezwa kwamba tuko na simu tuweze kumpokea Joan kutoka Namanga.
Yeah.
Hello.
Halo.
Hello Joan, endelea, uliza swali lako au changia katika mada yetu ya leo.
Mimi kuwaga hapa Namanga na mtoto wangu alikuwa hakulia.
Na endelea, tunakupata, endelea.
Halo. Mtoto wangu hakulia nilipojifungua. Alafu sasa hivi mkono wake wa kushoto hashikagi chochote na chenyewe, na yuko na miaka 3.
Ako na miezi mingapi?
Ako na miaka 3 hajaitembea, hajaiongea.
Naam, asante sana Joan.
Alafu mkono wake wa kushoto hashiki chochote na yenyewe.
Naam, nafikiri sana unaweza msaidia hapo. Kuna mwingine? Aha. Hello? Tumempoteza. Sana unasikia Joan kutoka Namanga anasema alijifungua mtoto wa kulia, ako na miaka 3 kama nilimpata vizuri. Anasema kwamba mkono wa kushoto haufanyi kazi.
Okay. Okay. Ile hali ya na hajatembea na hazungumzi.
Na hajatembea na hazungumzi.
Hiyo hali ya mtoto kutolia, kuna wakati NTV sasa walikuwa wamezungumzia hapo awali kuhusu cerebral palsy. So mtoto asipolia kuna ile hali ya akili inakosa oxygen, hiyo hewa, alafu ikikosa oxygen pia inaleta changamoto kama hizo. So ninaweza mwambia ni vizuri aende atafute tuseme occupational therapist ili aweze kuona amefika kiwango gani na vile anaweza msaidia, alafu ataweza kufanya mazoezi.
Kwa mfano kama huyo wa miaka 3 sana sasa ukiletewa sasa utaanza kufanya nini naye? Na pia hazungumzi.
Vile nitaanza kufanya na huyo mtoto, unaangalia developmental milestone. Tuko na developmental milestone, utaniwia radhi kwa kizungu kidogo. A developmental milestone na kuna chromosome, kuna Hapana.
Chromosomal.
Hiyo age yenye sasa ako saizi, chronological age. So unaangalia mtoto ako na miaka 3, lakini kwa ile hali ya developmental ako katika hali ya mtoto wa miezi 3. So mazoezi yangu yataanza pale kwa miezi 3. Lazima tuanze kufanya kazi ya shingo iweze kushikilia, kisha twende tuweze kuketi, alafu tutembee. Kwa vile kweli imefika umri wa kutembea, lakini hauwezi anza kutembea kabla hujaweza kushikilia shingo.
Shingo.
Kuna vile tunasema developmental ni cephalocaudal, inaanzia juu hadi chini. Kwa hivyo hata ile hali ya matibabu lazima uanzie juu hadi chini. So tutaangalia ile hali ya kuanzia shingo kwenda chini, kushikilia, kuketi, alafu mfunze kutembea. Kuna vitu ambazo huwa tunatengeneza kama sitting aid ya kuweza kumsaidia kuketi na pia ya kusimama anaweza tengenezewa, na pia funzwe vile anaweza kuendelea kutumia pale nyumbani.
Aketi.
Kama ni ile mkono, inategemea imeathiriwa kitu gani. Kuna vitu ambavyo tunaita splints ambazo huwa tunatumia kunyoosha mkono na kuiposition vile ambavyo inafaa. So akiweza kuona occupational therapist anaweza kupimwa, alafu angalie ni nini ambacho hasa inatakikana, alafu ataweza kusaidika pale.
Na sasa kama hawezi, anasema hawezi pia kuzungumza.
Kuzungumza pia kuna mtoto akianza kuzungumza haanzi pia tu kuzungumza, ni vile tu developmental. Kuna zile tunaita pre-verbal skills, ile kuweza kupunga mkono, ukiweza kumwambia kitu anaweza fanya hata kama hataweza kujieleza. Pia hiyo anaweza ona speech therapist, kuna specialist ambao huwa wanasaidia kuweza kuzungumza, kuzungumza na pia
Atamsaidia kuweza.
Nasema unajua, tukizungumza hivyo tunasema hawa wataalamu wote, the best thing ni kwenda kwa hospitali ile iko karibu na yeye, waone siku ile iko hawa watu wa APDK, si APDK, National Council na APDK wanaendanga round kwa hizi different places, eh? Kwa maana ako na Manga, aende kwa ile hospitali iko karibu na yeye ndio aweze kupata hiyo. Hawa wakija wanafanya mobile clinic, wako na hao watu wote ambaye Sanaa anasema, na wanaweza kumuona mtoto alafu wampatie hiyo home program Sanaa anasema, na wanakuja every month, wanaendanga different places every month.
Anaweza. Lakini unajua mara nyingi huku Kenya mtu anaposikia hospitali jambo la kwanza linakuja kwa akili ni gharama.
Ni gharama
Watu wengi wanahofia gharama yake iko vipi?
Lakini siku hizi nataka hata ni vizuri tunaweza kuzungumzia hiyo saizi. Tunaambia kila mtu apate kadi yake ya NHIF. Hiyo kadi ya NHIF iko inalipia hizo vitu zote. Hata iko mtu aliuliza hapo habari ya scan. Akiwa na hiyo kadi yake inalipia hizo zote. Kwa hivyo hakuna wazazi wasiogope na wasistuke kwenda kwa hospitali wataambiwa walipe.
Walipe.
Saizi hiyo as long as wako na hiyo kadi kila mahali, si kila mtu anaambiwa alipe. Hata mtu akiwa huko Namanga wapali yuko anaweza tu kupata hiyo kadi yake,
Na itaweza kumsaidia.
yeah.
itamsaidia kabisa.
Na pia kwa county government, kwa county hospital ya hiyo mazoezi inakuanga bure.
Yes.
Yeah, ni bure.
Aha, inakuwa bure. Naam, tukimalizia tu maneno yenu ya mwisho, Sanaa, umefanya kazi na hawa watoto, utaeleza nini wazazi? Na pia unaweza zungumzia kuhusu talanta. Ulikuwa unaniambia hapo awali watoto hawa wako na talanta.
Ndio, ni kweli. Vile jambo la kwanza ningeweza kusema ni kwamba wazazi, wakati tu unapojua ama unahisi ya kwamba mtoto wako ana shida fulani, ni vizuri kwenda kutafuta usaidizi kwa daktari, kwa therapist, shuleni, popote tu utafute usaidizi, na unapopewa ufuatilie mambo ya mazoezi, na ukipatiwa home program pia waendelee kufuatilia.
Uendelee
Na mzazi pia ndio huwa anatusaidia kuweza kuidentify ile talanta ya mtoto. Kwa hivyo ukiweza kuidentify ujue mtoto wangu pengine anapenda sana music, anapenda art, anapenda vitu kadhaa, ni vizuri kuzungumzia ili tuweze tukaikuza na tuone vile inaweza msaidia hapo baadaye kwa kimaisha.
baadaye.
Asante.
Aha, Eva.
Mi pile ningeambia wazazi ni kitu nzuri sana waelewe. Umesikia sasa pile, I hope wameelewa pile Sanaa ame describe kila kitu. Kwa maana bila hiyo mazoezi, bila therapy, hata kwenda shule itakuwa ngumu kidogo, kwa maana mtoto hataweza kufanya hizo vitu zote ambaye anastahili kufanya akiwa shule. Kwa hivyo hiyo mambo ya mazoezi ni very very important. Na saizi imefanyiwa cheap, kwa maana wanaenda na ni bure. Tumeambiwa kwa county Hospitals ni bure.
Hivyo basi wasiwatenge na wasikubali watu kuwaambia
Please wasikae nyumbani ati kwa maana mtoto, ama wasiseme ati hawana pesa ya kupeleka mtoto, ni bure. Na wakijiregister na hii National Council for Persons with Disabilities pia watasaidiwa.
ni bure.
Hizo vitu zote sana nasema wanahitaji hizo splints, sitting aids, hizo zote wanaweza kupata.
Na kama ulivyosema hata hapo awali, nyumbani hata mtu unaweza chimba hapo shimo, kuna mambo mengi unaweza fanya.
Yeah,
Mchele iko hapo, nini, kamba.
ni kueleza tu hata hizi vitu tunaweza kutengeneza kama ni masipitali ama mashule hizi, kama hizo vitu ziko nyuma yako, ni vitu zingine tumetengeneza tu na iko kikundi tunaita Special Education Professionals, tunatengeneza vitu rahisi sana, wanaweza kufundishwa, watu wanaweza kufundishwa
Fundishwa nyumbani tu wakatengeneza. Aha. Naam, na maanake tunamalizia na Joeline, tunasema na talanta na tunamshukuru sana maanake anasema anafanya kazi, amejitolea pia yeye kuwafunza watoto ambao mambo ambayo yeye alipitia, na aliniambia kwamba uliweza kununuliwa piano na baba mzazi.
wakatengeneza.
Unacheza pia piano?
Piano.
Unacheza piano. Ehe. Na ulikuwa umesema utatumalizia tu na wimbo, lakini mimi nitakuaga kwa sasa. Naitwa Jane Ngoiri, unaweza maliza kabla hujampeleka kwa Harith Salim. Imba.
Tunaomba.
Tunaomba uwepo wako uwe nasi. Bwana wa majeshi usikie, Bwana uwe nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu. Nasi tutavua, tutavua mambo wetu, vitu vyote na kama ni wetu, moyo yetu, yoyo wetu twale na mbele zako tutakaze na mtembee nasi.
Zako sitakase na tuwemwezi yako.
Tunatua shingo ngumu.
Asante. Tungeendelea na nasema hataki kutoka hapa, lakini lazima tutamatishe NTV sasa. Harith Salim kwenye mtandao anasema vipi?
Kwenye mitandao wana mengi tu, lakini cha msingi ni kwamba kwa sababu ya muda kuwasemea ni kwamba wameshukuru kwa elimu waliyopokea leo, kwa sababu kuna mambo ambayo ni mazito ambayo yamezungumziwa, na basi yote ambaye atapatikana hali hii au mtu ambaye anahusiana naye apatikane na hali hii, basi watakuwa wanajua angalau mawili matatu ya kuweza kumudu hali yenyewe na vile vile kukaa na kuwapa mafunzo walioathirika na hali hiyo. Kwa hiyo kufikia hapa naona muda umetupa kisogo, kwa hiyo sina budi ila kumalizia hapa na kukutakia kila la kheri siku hii ya leo, na kwa mujibu na vile vile kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kipindi kizima cha NTV Sasa, na kutakia mchana mwema.